Shughuli za kawaida katika hospitali ya Port Victoria huko Budalangi katika kaunti ya Busia zimetatizika baada ya wauguzi kususia kazi kufuatia kisa cha muuguzi mwenzao kuvamiwa akiwa kazini. Muungano wa wauguzi nchini umetaka mshukiwa mkuu Vanessa Ogema na mwenzake walioonekana kwenye kanda ya video wakimfokea mhudumu wa afya kukamatwa na sheria kuchukua mkondo wake. Maria Nyambura ana taarifa zaidi.
Hospitali ya Port Victoria katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Wagonjwa waliolazwa katika hospitali hii wameanza kuondoka japo hawajapata nafuu. Hii ni baada ya shughuli za kawaida katika hospitali hiyo kulemaa kufuatia mgomo wa wauguzi wakilalamikia uvamizi wa mmoja wao tarehe 2 Januari na watu wawili waliotaka huduma za haraka kwa mmoja wao.
We have said there's no work going in Port Victoria until we are assured of the security of healthcare workers. And if that does not happen within the shortest time possible, we will withdraw all health workers in Busia County within a period of 48 hours if we don't see any action from the responsible arms of government.
Kulingana na muungano huu, mhudumu wa afya aliyenaswa kwenye kanda hii ya video akifokewa na wawili hao ameandikisha taarifa katika kituo cha polisi. Sasa wahudumu hao wakisubiri hatua kuchukuliwa na asasi za usalama dhidi ya mwanafunzi wa teknolojia ya chumba cha upasuaji Vanessa Ogema na mwenzake.
The CS who was mentioned in this matter must come out clearly, first to apologize to nurses, and two, to ensure that this is denounced publicly so that we get to know that he is not involved in this matter.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Busia imetoa taarifa kuwa wakati wa kizaazaa hicho mali ya hospitali iliharibiwa ikiwemo mtambo wa kushindilia hewa ya oksijeni.
If there is a complaint, there is a method of lodging complaints. There is a civil way to register complaints, and as a county government and a Department of Health, we are very happy to receive genuine complaints, and we will deal with them as if they are feedback to us.
Siku 3 baada ya kanda hii ya video kusambaa mitandaoni, washukiwa bado hawajakamatwa.
The police has swung into action and they are doing thorough investigations. The wheels of justice are moving in the right direction.
Usimamizi wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kenyatta pia imetuma ujumbe kwa vyombo vya habari ukikashifu kitendo cha Vanessa Ogema ambaye alikuwa mwanagenzi katika hospitali hiyo. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Waziri